Karibu katika YouTube channel ya Dr. Chris Mauki, na leo nataka nizungumze na wewe topic nyeti katika mahusiano, especially katika ndoa, au kidogo itakusaidia wale ambao wako katika mapenzi na ni wachumba mnataka kuingia kwenye ndoa. Uwezo na uelewa huu utayabeba sana mahusiano yako. Utakubaliana na mimi kabisa kwamba katika ndoa mume anaweza kufanya makosa, mke anaweza kufanya makosa, lakini nikikuuliza nani mara nyingi humrekebisha mwenzake, utakubaliana na mimi kwamba mara nyingi mume humrekebisha mke. Lakini bahati mbaya sana katika kurekebishana huku, mara nyingi imeonekana wanawake huumizwa, huumia, hukerwa, hutatizwa sana na namna ambavyo waume zao wamekuwa wakiwarekebisha au wakiwasahihisha au wakiwatengeneza katika yale maeneo ambako wamekuwa wakifanya makosa. Inakuwa kama inaonekana mara nyingi kwamba wanawake ndio hufanya makosa zaidi, alafu wanaorekebisha ni wanaume. Bahati mbaya, shida yangu haiko kwenye kurekebisha, shida yangu iko kwenye how. Shida yangu iko kwenye namna gani huyu mume anamrekebisha mke wake. Leo nataka nikupe njia au mbinu 10 za kuweza kumrekebisha mke wako pasipo kumuumiza. Njia 10 za kuweza kumrekebisha mke wako pasipo kumuumiza. Naposema kumuumiza, simaanishi kumuumiza mwili wake, namaanisha kumuumiza hisia zake, kwa sababu kwa kiwango kikubwa kwenye ndoa na mahusiano wanawake hawaumii miili yao, ingawa wengine wanapigwa, wanakuwa bullied, wanakuwa tortured, lakini utakuja kugundua kiwango kikubwa cha maumivu hakiko kwenye miili yao, bali kiko kwenye hisia zao. Njia 10 au mambo 10 unaweza kufanya ukamrekebisha mke wako na mpenzi wako pasipo kumuumiza. Hii ni topic ambayo kila mwanamke anatamani aione ili aweze kuona maeneo ambako yamkini hatendewi vizuri, ili aweze yeye na mke na mume wake kukaa na kuongea na kumwambia, natamani ufanye hivi, natamani na wewe ungefanya hivi. Na kila mwanaume ni vizuri kuangalia topic hii na ili aweze kufahamu maeneo ambako amekuwa akikosea. Kwa hiyo ukiangalia ukiona umeipenda, basi mwambie na mwenzako aweze kuiangalia. Jambo la kwanza, wakati unamrekebisha mpenzi wako, mke wako, punguza sauti. Punguza sauti. Ninafahamu wanaume wengi wana struggle katika hali hii kwa sababu mwanamume anapopata hasira, vocal cords na vocal ability huenda juu. Sauti yake inaanza kwenda juu pasipo yeye kufanya nini? Pasipo yeye kufahamu. Kwa anapoambiwa sasa mbona unapayuka, anashindwa kuelewa, mbona sipayuki? Anashindwa kujua. Kwa ni vizuri wewe mwanaume uweze kujiwekea volume measure, pima sauti yako. Anza kuongea kwa sauti ya chini wakati unaongea na mke wako ukimrekebisha. Kwa nini? Unavopayuka na kuongea kwa sauti kubwa haimsaidii katika yeye kubadilika. Badala yake inamfanya aone kwamba unamkaripia pasipo upendo. Jambo la pili, mrekebishe kwa upendo na upole. Mrekebishe kwa upendo na upole. Mimi ninaamini kwamba pamoja na kwamba mwenza wako anaweza kuwa amekosea, haimaanishi kwamba upendo wenu umekufa au upendo wenu umestuck. Inamaanisha kwamba amekosea. And to err is human, Waingereza wanasema kukosea ni ubinadamu. Kwa hiyo unatakiwa kumrekebisha kwa upendo, kwa sababu wakati unamrekebisha bado anabaki kuwa mke wako, wakati unamrekebisha bado anabaki kuwa mama wa watoto wako. Kwa hiyo jitahidi kumrekebisha kwa upole na upendo. Jambo la tatu, usimkosoe wakati unamrekebisha. Usimkosoe. Kuna utofauti wa kukosoa mtu na kumrekebisha mtu. Unapomkosoa, nia sio kufocus kwenye lile kosa lake na kumbadilisha. Unapomkosoa, nia ni kumuumiza hisia zake. Nitakupa mfano. Kwa mfano, mke wako amepika wali ambao umegundua una mawe au una chumvi nyingi. Mtu ambaye anamrekebisha mke wake atamwambia, mke wangu, bahati mbaya leo ninaona wali huu una chumvi nyingi tofauti na ulivyozoea kupika mara kwa mara, na ninaomba ikiwezekana wakati mwingine ujaribu kupunguza chumvi kwa afya yetu mimi na wewe. Huyu mtu anamrekebisha kwa sababu focus yake iko kwenye kosa. Lakini mtu anayemkosoa anasema ndio maana nishauriwa nisioe mwanamke wa kabila fulani. Sasa huyu ndio wali gani sasa? Huu wali au mahindi ya kukaanga? Sasa huyu harekebishi, Huyu anakosoa. Wanawake hawa wawili, ambaye atakuwa katika possibility za kubadilika ni huyu aliyerekebishwa kuliko huyu aliyekosolewa. Jambo la nne, wakati unamrekebisha, huo ni mchakato. Ukiona anaanza kupick up, anaanza kuchukua na kuapply vile vitu unavyomrekebisha navyo, na anaanza kufanya vile vitu, usianze kumwambia sasa kumbe ulikuwa unajua, eh? Kumbe ulikuwa unajifanyisha. Hapana, msifie, mpongeze, mpe compliment kwenye vile vitu ambavyo anaonekana kuweza. Hii itamsaidia kuongeza speed katika kufanya yale mambo mazuri unayomrekebisha. Hii itamsaidia kuingiza kwenye brain yake ya kwamba kumbe anaweza akabadilika, na ataendelea kuiamini nguvu yake ya kubadilika, na itamsaidia katika kubadilika zaidi. Jambo la tano, usimrekebishe mbele ya watoto. Naomba nikuambie wewe baba, wewe mume, usimrekebishe mpenzi wako au mke wako mbele ya watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kumrekebisha mke wako mbele ya watoto kwanza kinamfanya apoteze confidence mbele ya watoto, kwa sababu unamdegrade. Mna room yenu, mna chumba chenu, mna nyakati mnaweza mkawa wenyewe, mnaweza mkatoka nje ya nyumba. Huna haja ya kumrekebisha mbele ya watoto. Kuna wanaume wengine wanafikiri ni sifa na kwamba watoto wanavyojua kuhusu madhaifu ya mama yao ni sifa. Bahati mbaya unatengeneza mazingira ambayo kuna uwezekano watoto wako wakamdharau mama yao. Usimrekebishe mbele ya watoto. Na jambo linalofuatia, usimrekebishe mbele ya watu. Don't do it publicly. Sasa kuna tofauti ya kumrekebisha mbele ya watoto na mbele ya watu. Watu ni watu baki, yawezekana wakawa ndugu zako, ndugu zake, marafiki, wafanyakazi wenzake, mko kwenye sherehe, mko kokote. Don't do that, kwa sababu wale watu wanaweza wakamdharau mke wako. Lakini pia mara nyingine wale watu unavyomrekebisha, iwe ni lugha, iwe ni chochote, ameongea Kiingereza vibaya akakosea, amefanya kitu fulani pale, ukamrekebisha vibaya kwa ukali mbele ya watu. Hata inawezekana sio kwa ukali, inaweza ikawa ni ya kawaida tu, lakini ukamrekebisha. Kwa mfano akasema sentensi fulani, akataka kusema tu ya Kiingereza akakosea kwa sababu ya uelewa, na wewe ukamcorrect hapo hapo, hapana, sio hivi, ni hivi. Watu wenye hekima waliokuzunguka hawamuoni mke wako ndio sio mwelewa, wanakuona wewe umekosa busara, you are not a gentleman. Kwa hiyo badala ya kumdharaulisha mke wako, unajidharaulisha wewe. Usimsahihishe na kumrekebisha mbele ya watu. Jambo la saba, usitumie hasira. Wakati unarekebisha usitumie hasira. Ushauri binafsi na ushauri mzuri, subiri hasira zako zipoe, subiri hasira zako zishuke, subiri utoke kwenye rooftop ya hasira zako, zikishuka then uongee na mwenzako. Hata kama anataka kukulazimisha umwambie kile kitu ulichokuwa unataka kumwambia, mwambie naomba kwanza tusubiri kwa sababu nina hasira. Kuwa wazi, zungumza hasira zako na hisia zako, ili usije ukaruhusu hasira zako zikaingilia kumrekebisha mwenzako, kwa sababu kiukweli hautakuwa rational, utakuwa irrational na utamuumiza. Hauwezi kumrekebisha mtu yoyote, iwe mtoto, iwe ndugu, iwe mke wako, ukiwa na hasira na bado kule kumrekebisha kukawa positive. Lazima kutaingiliwa na hisia na kutaleta shida. Jambo la nane, wakati unamrekebisha usimlinganishe mke wako na mwanamke mwingine yoyote. Hili ni kosa ambalo wanaume wengi hufanya. Wakati anamrekebisha mke wake au mpenzi wake, anamlinganisha. Unafanya hivi, mbona fulani afanye hivi? Kwani wewe umuone mke wa jirani yetu alivyo? Wewe unasema hivi, mbona hupiki kama fulani? Mbona hupiki kama mamangu? Mamangu alikuwa anapika hivi. Mbona hupiki kama fulani? Mbona hata dada yangu anakushinda? Mbona mke wa rafiki yetu? Mbona rafiki yako fulani? Unapomlinganisha na mwanamke mwingine yote, hata kama ni mama yako, wakati unamrekebisha unamfanya ajione inferior, ajione hana uwezo, unamuumiza. Ni bora ukamlinganisha pasipo ukamrekebisha pasipo kumlinganisha na mtu yoyote. Mrekebishe yeye na kosa lake pasipo kumlinganisha na mwanamke mwingine yoyote. Jambo la tisa, wakati unamrekebisha usimkumbushe mambo ya zamani. Usimkumbushe alivyokosea mwaka jana. Usimkumbushe ulivyomsamehe mwaka juzi. Usimkumbushe wakati mnachumbiana alivyokosea. Usimkumbushe alivyoharibu kipindi fulani. Kama mlishaongea mkasameheana yakaisha, ruhusu the past to be the past. Ruhusu mambo ya nyuma yawe mambo ya nyuma. Huna haja ya kuyaleta tena leo na kuanza kumwambia ninakusamehe, ndio ninakurekebisha, lakini sababu umeshazoea wewe, hili jambo sio mara ya kwanza. Hapana, hapo umrekebishi, hapo unamkumbusha maumivu ya nyuma na unakumbusha matatizo ya nyuma. Kama mmesameheana, let it go, deal na tatizo kama tatizo la leo wakati unamrekebisha. Na jambo la 10 na la mwisho, usimrekebishe kwa kumvamia. Usimrekebishe kwa kumvamia.
Kumvamia huku na kusema sio physical attack, ni emotional attack. Wakati unamrekebisha, chunga sana maneno yako yasimuattack. Wakati unamrekebisha, chunga sana majina unayomuita usije ukamuattack. Mara nyingine unakuta mtu anamrekebisha anasema ndio wanawake ndivyo mlivyo bana, mimi nakujua, tatizo hujasoma, unafahamu ungekuwa unasoma. Sasa hapo hurekebishi kosa, una attack shule yake. Unapomwambia wenyewe ni wanawake tu, wewe ni mwanamke tu, humrekebishi yeye na kuangalia kosa, unaangalia wanamke wake. Unapomwambia kwenu ndivyo mlivyo, hata mama yako ndivyo alivyo, humrekebishi yeye, unaangalia ndugu zake. Mrekebishe yeye na kosa na sio yeye na kitu kingine. Don't attack her, correct her. Usimattack, usimvamie, usivamie hisia zake na wanamke wake na jina lake na image yake. Rekebisha lile kosa. Mambo haya 10 yatakusaidia wewe mwanaume unayeniangalia ili kuweza kurekebisha namna unavyoweza kumrekebisha mke wako bila kuumiza hisia zake. Na yatakusaidia wewe mama au wewe mke unayeniangalia kufahamu maeneo ambayo unaweza kudiscuss wewe na mpenzi wako na mume wako ili aweze kurekebishika, na wewe kumwambia haya ni maeneo ambayo yananipa shida kwa wewe unavyofanya hivi, natamani uweze kubadilika. Huu na wakati mwingine unaweza pia ukabadilika kwa kuangalia baadhi ya vitu katika channel hii ambayo itakupa madini yatakayobadilika. Happiness is a choice katika maisha yako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.